Ili uwe wa kwanza kupata taarifa za miradi yetu, nyumba tunazozitangaza, nyumba za bei nafuu katika mitaa ya kishua kabisa. Na leo hii hapa niko mitaa ya Kibada, block namba 18. Kama unavyoona mazingira yake, kwanza angalia mazingira yake jinsi yalivyopangika, na hapa kulikuwa viwanja vyake vilikuwa vimepimwa. Sasa kilichonileta hapa leo si swala la viwanja. Kilichonileta hapa ni kuitangaza nyumba moja kali sana inayouzwa katika eneo hili. Nyumba bwana ina eneo kubwa sana na imejengwa vizuri sana. Inapatikana katika hii mitaa. Kwanza angalia majirani wake jinsi walivyopangika vizuri, kuna huduma za kijamii, barabara zinapitika vizuri mpaka kwenye nyumba. Kwa wewe ambao unahitaji nyumba ya kuishi, njoo ujipatie hii nyumba. Sasa nimeikaribia kabisa hii nyumba. Kama unavyoona imepakwa rangi nzuri kabisa, rangi ya blue, na unaweza kaibadilisha rangi kulingana na jinsi utakavyotaka wewe. Hii nyumba kwanza, nikiingia kwenye hili geti lake kwanza, picha la kwanza nakutana na kiwanja kikubwa sana. Kiwanja chake kina square mita 620. Na hii nyumba imezungushwa fence, na fence yake imeshawekewa electric fence kwa juu, kwa maana kuzuia vibaka na wezi kwa namna yoyote. Pia ina bustani kwa upande wa kulia na eneo lake ni kubwa, ambapo unaweza kupata parking ya magari matatu hadi manne katika eneo hili. Ukiangalia hapo unaona kabisa ni mazingira ambayo yametulia, yametulizana sana. Yaani sehemu ambayo ukipata hii nyumba utaenjoy sana na familia yako. Unaona hiyo parking hiyo? Hii hicho unachokiona hicho cha mbele, hicho kijumba hicho. Hicho ni chumba moja na kina choo chake ndani. Kwa maana mgeni anaweza kukaa hapo au mlinzi anaweza kukaa hapo. Unaona hapo, huu ni upande wa mbele ambapo kuna balcony ya upande wa mbele hiyo, unaingia ndani. Hiyo ni bustani yake kama unavyoiona, kuna miti hapo na unaweza kaibadilisha jinsi utakavyotaka kama utainunua hii nyumba. Hayo ni mazingira yake. Yaani ni nyumba ambayo imejengwa katika kiwanja kikubwa. Ambapo kwa upande wa nyuma kule unaweza kajenga pia mabanda mengine. Sasa hapa naingia ndani. Kwanza mwanzo wakati naingia ndani hapa unakutana na balcony kwa mbele, alafu ukiingia kwa ndani unakutana na hili jiko hapa. Jiko ni la kisasa sana, yani jiko ambalo halina mambo mengi. Unaweza kuweka makabati yako hapo nini, unapika fresh kabisa. Hilo ni jiko. Nikiingia kwenye huo mlango hapa nakutana na dining room. Hapa ni kwa ajili ya kulia chakula. Ukiwa na familia yako watu watatu wanne, unakutana na hii dining room. Nilichopendea kwenye hii nyumba, madirisha yake ni makubwa sana. Yaani hajataka kuyabana haya madirisha, kwa maana inapokea upepo vizuri kabisa. Nikiingia hapa nakutana na seble moja matata mno. Unaiona hiyo seble hiyo? Unaweka makochi yako hapo, mnakaa mnapiga story na familia yako. Naingia kwenye hii corridor nakutana na public toilet ya kisasa, ina bomba la mvua na choo cha kukaa vizuri kabisa. Imefanywa finishing safi kabisa. Na unachotakiwa kufahamu kwamba kwenye hii nyumba madirisha yake yote ni ya PVC. Nadhani wanafahamu watu wanaojenga. Hiki ni chumba namba 1 ambacho unaweza kumlaza mtoto wako wa kike au mtoto wa kiume hapo. Kina madirisha mawili, madirisha makubwa kabisa, kinapokea upepo kutoka pande mbili, safi kabisa. Na fahamu kwamba hii nyumba iko Kibada Kigamboni, na Kigamboni kuna upepo mtamu sana. Hapo napita kwenye corridor hapo, nazunguka hapa. Nikifika hapa naingia hapa kwenye mlango hapa. Mbele yangu hapo nakutana na master bedroom. Hiki ni chumba kwa ajili ya baba mwenye nyumba, chumba namba 2 ambayo ni master bedroom. Hii ni master bedroom ambapo chumba chenyewe ni hichi hapa, kama unavyoona ni kipana sana, kikubwa, cha kujinafasi kabisa, kina madirisha mawili na choo chake ni hichi hapa. Choo safi kabisa cha kisasa, choo cha kukaa, kina bomba la mvua na kina bafu umo humo ndani, safi kabisa. Unataka nini? Njoo ujipatie hii nyumba. Na nyumba inauzwa bei nafuu sana, shilingi milioni 220 pekee, na mazungumzo yapo, unazungumza na mwenye nyumba. Nikipita kwenye corridor pia, napita kwenye corridor hapa na kuonyesha kuwa pamoja na mimi makini kabisa. Hiki ni chumba namba 3 ambacho unaweza kumlaza mtoto wako wa kiume. Safi kabisa, kina madirisha mawili. Yaani kila chumba unachokikuta katika hii nyumba kina madirisha mawili, kwa maana kuzuia matatizo yote ya joto.
Mnafahamu mazingira ya Dar es Salaam kuna sehemu kuna joto joto kidogo, lakini sasa kwenye hii nyumba hapo una enjoy. Hata kama feni haziwaki unapata raha kabisa. Nyumba safi kabisa. Naona eh? Yes, napita hapo kwenye hii corridor hapa, narudi sebleni. Narudi sebleni, nakutana na public toilet hapa, nakutana na seble yangu kubwa kabisa. Njoo ujipatie nyumba kwa shilingi milioni 220 pekee. Kigamboni, ina square mita 620 na ina electric fence, ina geti kubwa, fence imezungushwa vizuri na ina eneo kubwa la parking safi kabisa, na imekaa katika maeneo ya mitaa ya kishua kabisa. Mnavyofahamu maeneo ya Kibada ni very expensive na ni very affordable kwa mtu ambaye anahitaji kupata sehemu iliyotulia. Hili ni jiko hapo safi kabisa, na hiyo ni baraza ya jikoni hapo ambapo unaweza katoka kwa nje kwa upande huu na unakutana na huo uwanja wako safi kabisa hapo. Hiyo ni bustani. Narudi hapo kwa mbele hapo. Hiyo ni bustani hiyo. Njoo jipatie nyumba hii, na hii nyumba ina kisima cha maji, umeme tayari ushafika. Njoo jipatie nyumba hii, tupigie.